Toka mwenye umri wa miezi 9 ametangaza dini ya la ilaha illa Allah.
Haya. Nakuja.
Tena ajabu iliyopo ni kwamba ameitangaza dini hii tukufu ya Mwenyezi Mungu akitoka kwenye dini isiyokuwa hii.
Sasa wewe mwenyewe tunakutengenezea hela yake, maana 30,000 hela gani? Mwambia kabisa mfungaji mumtafutie hela yake.
Haya ni mambo anayafanya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Tena 20,000. Mtafutie 20,000. Kazi kweli.
Tazungumza mengi.
Mbona umechelewa?
Haya ni mambo ya karama.
Eh bwana.
Rabbul Izza anapotaka kuupa nguvu Uislamu anafanya lolote kwa zama zile ambazo zipo mbele yetu.
Alhaji. Mbona umechelewa? Umekosa mada nzuri sana Sharifa.
Na miongoni mwa sisi Waislamu, ili kuutimiza Uislamu wetu,
Klaus,
ni kusadikisha, kukubali karama za mawalii.
Klaus bwana. Kwa sababu kwanza kulikuwa na wewe live.
Anasema Sheikhul Islam bin Taymiyyah
Yaani wewe unaenda kuuza
Al-Hanbaliya madhhaba Al-Qadiriya mashraba, katika kitabu alichokiita Sharhul Aqidati Alwasitiya, kwamba miongoni mwa mambo ambayo muumini anayeitwa Ahli Sunna anatakiwa ayaamini, miongoni mwa misingi ya Ahli Sunna ni atasdiqu karamatul awliya, kukubali karama za mawalii.
ndio maana pesa ndio chini. Jeuri yako
Katikati shekhe kaongea mambo mengi, lakini neno la mwisho akasema wa hiya mawjudatun ila yaum alqiyama, na jambo hilo la karama halijakatika, ni lenye kuendelea.
Saimu, hiyo unachomeka wapi? Hiyo unachomeka wapi?
Karama za mawalii zitaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Ah, unaweka kwenye speaker.
Anasema Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah katika Sharh al-Aqida al-Wasitiya. Sasa mimi nitazame kwanza, mimi na wewe, watoto wadogo.
Wewe muangalie kamera yako hii.
Mungu anapomleta mtoto katika tukio, alafu tukio likawa la wazi wazi la ukweli kabisa, hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha uwezo wake unavyofanya kazi, ili aonekane Allah yupo na Allah ana nguvu nami mtenda kazi. Analeta tukio la ajabu lolote kupitia namna anayoijua. Mfano, natenganisha mambo mawili yaliyotokea zamani za manabii, ile inaitwa miujiza. Yaliyotokea zama za manabii, ile ni miujiza. Yanayotokea zama zetu zile, haya yanayotokea kama ya Sheikh Sharifu, haya yanaitwa karama. Natoa mfano mmoja. Mungu
Utotoni kuhusu yeye Allah, kuhusu la ilaha illa Allah. Mtoto mdogo hawezi akasema ila cha kitoto tu. Ukimwona mtoto mdogo anasema cha Mungu, basi Mungu ndo kamsemeza lake yeye utotoni. Muelewe hilo. Mtoto mdogo ukimwambia habari za Mungu atakushangaa. Natoa mfano mdogo, mtoto wa kawaida alitoka msikitini siku ya Idi kaibiwa viatu. Wa kawaida, mtoto mdogo wa kawaida analia viatu vyangu, kila akibembelezwa anasema ndo vile vile nilikuwa nichezee sikukuu mchana, analia tu. Kila akibembelezwa anaambiwa hapana, kaninunulia baba, yeye anabadilisha maneno. Mwisho shekhe akampiga mgongo, akambembeleza, mwanangu, nenda nyumbani, viatu si kitu, mwachie Mwenyezi Mungu. Yule mtoto akamwangalia shekhe akamwambia, hata nikimwachia Mungu havimtoshi vidogo. Maana yule mtoto anajua sasa nimwachie Mungu avae yeye viatu vyangu mimi. Nafikiri tunaelewana. Mtoto mdogo akiongea mambo ya kimungu kaongozwa, tuseme la ilaha illallah. Sasa nakupeni mifano hai. Zamani zile watoto wa Yakubu walimtosa katika kisima mtoto mwenzao mmoja, katika historia maarufu na mashuhuri iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu, lakini naenda haraka. Watoto wa Yakubu walimtosa mtoto mwenzao, yani ndugu yao aitwaye Yusuf katika kisima. Walipomtosa kisimani wakidhani kwamba amepoteza uhai, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam Ukapita msafara pale kisimani, msafara mkubwa. Wafanyabiashara, watu wa Mashariki ya Kati ni wafanyabiashara maarufu, wanafahamika. Waarabu kwa maana ya Waarabu wao, ama kwa maana ya Waisraeli, watu wa Mashariki ya Kati ni wafanyabiashara. Mwenyezi Mungu anasema ukapita msafara. Msafara ulipopita, akatumwa yule mchota maji, walimtuma mchota maji wao wale watu wa msafarani, kachote maji. Alipochota maji, baada ya kunyanyua maji, Yusufu akaikamata ndoo ile, akajitosa ndani ya ndoo ili aokoke. Kisima ni kirefu kiasi hakionekani kina chake mwisho, lakini mchota maji anavuta, anajua yanayokuja maji yamejaa. Ghafla ndo akasema amekuja mtoto, sema la ilaha illa Allah. Faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam, akatusa lile doo lake alipokuwa analivuta, ghafla mtoto, sio maji, ndani ya ndoo kuna mtoto. Mungu anasema kwa haraka haraka, wa asarruhu bidhaa, wakamficha hivyo kwa maana ili wakamuuze Masri huko. Wao wameshapata mali pale, wakaenda. Mungu anasema kwa haraka haraka, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi min azahidin, wakamuuza Masri mtoto wa Yakubu aitwaye Yusufu kwa thamani ya pesa chache zenye kuhesabika. Kauzwa Misri kama mtumwa. Tena walimuuza kwa kuwa wanajua huyu si mtumwa, wakitokea wenyewe watatunyang'anya mtoto wao. Akawa Masri pale anaishi kwenye nyumba ya waziri mmoja anaitwa Sharahili. Akaishi Masri yule Yusufu, lakini ni mtumishi wa ndani ya nyumba ya mama mmoja anaitwa Zulekha. Baba mumewe ndo kamnunua Yusuf, waziri. Katika kuishi pale, historia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mzuri sana wa kimaumbile, ni mzuri kuliko wazuri uliowahi kuwaona na kuwasikia, wala huna namna ya kuhadithiwa uzuri wa Yusuf katika wakati wa leo ukauelewa, ila nataka nikuhadithie kidogo, alafu safirisha akili yako uzuri huo. Sema inshallah. Pale palikuwa na mambo yalipita pita pale, na kuhadithia uzuri wake tu, yalipita mambo bana. Mama yule alimbaka Yusufu ili afanye naye zinaa. Kabla sija kuhadithia kile ninachotaka kukwambia, na kuhadithia mwisho la tukio ili nirudi kati, tuseme inshallah. Mama alipofanya ili tukio alichekwa sana na wanawake wenzie. Sasa mama alichokifanya siku moja, aliwakusanya wanawake wa Masri wengi wote wale wanaofahamika, akawaweka mahala pamoja. Tena Mungu anasema akawapa kisu kila mmoja wapo. Mama alivyokuwa na vitimbwi akampa kisu kila mmoja, huyu anamenya nyanya, kitunguu, karoti, kabichi, ili mradi uwe na kisu tu katika mkono. Akamwambia Yusuf, khruju alayhin, Yusufu toka wasalimia akina mama wako nje huko. Sasa angalia uzuri wake. Mungu anasema falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Sasa tafsiri uzuri wake hapo kwa waliomuona, lakini walakina mama walipomwona Yusufu baada ya kumenya vile vitunguu na nyanya, wakawa wanakatakata mikono yao na damu zinatoka kwa wingi. Sio wanakata tu, damu inakata, yani damu inatoka, visu vinakata mikono. Kwa uzuri wa Yusufu hakuna anayesikia maumivu katika wale akina mama. Alafu sio wanajikata tu peke yake, huku wanasema huyu mahadha bashar, huyu sio mwanadamu. Sasa tafsiri sio hilo tu, wakamalizia in hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika mtukufu. Sio malaika tu, malakun karimu. Maanake kuna malaika wanaweza wakuwa wa kawaida, lakini huyu ni malakun karimu, malaika mwenyewe ni mtukufu, unaishi naye Zulekha ndani ya nyumba. Ndio Yusuf alikuwa na uzuri huo, tuseme inshallah, na kutafsiria ufahamu kwa haraka haraka. Sasa uzuri ule ulimfanya mama anayeishi naye ashindwe kuvumilia. Tuseme la ilaha illallah. Na haya ni maumbile, binadamu wameumbwa hivyo. Wanawake wameumbwa kutamani, Wanamume wameumbwa kutamani. Huu tukawa mtihani. Sasa Mungu anasema wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada albab. Wakati Yusufu na mama wanashindana shindana ili lifanyike lile tukio, wakakimbilia mlangoni, Yusufu anakimbia sasa ili asifanye ile zinaa anayotaka aitwe kufanya. Kwa kifupi, Yusufu alikuwa ni mcha Mungu sana. Tuseme la ilaha illallah. Manake mama alifanya kila aina ya vituko ili amteke Yusufu kwenye zinaa, alishindwa. Mwisho akaamua kumbaka, lakini bado kubakwa pia Yusufu naye akakimbia. Sasa hizi mbio zinaelekea mlangoni. Sasa walipofika mlangoni, wanafungua tu mlango, tayari Yusufu kanzu yake imechanika nyuma, na mlangoni kuna mume wa Zulekha. Tuseme la ilaha illallah. Yusufu amemwamini Mwenyezi Mungu, hataki kumwasi, anamkimbia mama ili asibakwe. Mlangoni mume wa mama. Mama akabadilisha mada pale pale, akamuuliza mfalme, ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Ma jazau man arada bi ahlika su'a, hivi ni malipo gani yanastahili kwa mtu ambaye alitaka kufanya ubaya kwenye nyumba yako? Yusuf alitaka kunibaka mimi. Mama anamwambia mfalme, mimi nafikiri ni kusujudiwa au adhabun alim, au apewe adhabu kali. Tuseme la ilaha illallah. Pale Yusuf akasema hiya rawadatni an nafsi, huyu ndo kanitaka mimi mfalme. Hayo mabishano sasa. Mfalme, mimi huyu ndo kanitaka mimi, sikumtaka yeye. Mama anasema hapana, kataka kunibaka. Sasa angalia muujiza uliokuwepo hapa, tazama, washahida shahidun min ahliha, ukatoka ushahidi kutoka kwenye familia ile iliyomo ndani mle. Shahidi alikuwa ni mtoto mdogo, tuseme la ilaha illallah. Tena mtoto mwenyewe alikuwa mchanga. Mtoto yoyote ukisikia anasema maneno ya Mungu, huyo kapewa uwezo na la ilaha illa Allah. Shahidi wa kile tukio, Yusufu asidhalilike, alikuwa mtoto mdogo. Alisemaje? In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Mtoto yuko mgongoni, tuseme la ilaha illa Allah. Kuna ubishi? Hakuna atakayebisha. Ina maana mtoto akileta ushahidi wa aina yoyote ambaye yuko mgongoni, nyinyi mliokuwa wazima mnaamini huu ni uwezo wa la ilaha illa Allah. Ndivyo ninarudia, Sheikh Sharifu ametoka kuona Ukristo akaja katika Uislamu, akaleta ushahidi juu ya Uislamu, akafanya mambo ndani ya Uislamu, akasilimisha maelfu ya watu kutoka kwa Ukristo kuna Uislamu, wakiwepo ndugu zake, kaka zake 9, wengine wapo hapo hapa, baba mzazi na mama yake mzazi. Ushahidi ule umetoka kwa la ilaha. Nafikiri tunaelewana uzuri hapo. Ndio hakadha huyu mama mtoto anasema, tazameni kanzu ya Yusufu ikiwa imechanika mbeleni, mbele kanzu yake ikichanika, basi mama amesema kweli alikuwa anataka kubakwa na Yusufu ni muongo mbakaji. Sasa vile vile ikiwa qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, ikiwa imechanika nyuma, mama muongo, Yusufu ndo ni mkweli, alitaka kubakwa. Tuseme la ilaha illallah. Ushahidi ule ulikuja ukawa ni judgment kwa mfalme asimuadhibu Yusufu siku ile. Mfalme akaweweseka, akapata wasiwasi waziri yule, akamwambia Yusufu, a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Yusufu, achana na haya mambo, kweli huyu mama mbaya alitaka kubaka, na wewe mwanamke wewe omba toba kwa la ilaha illa Allah. Ulikuwa unataka kumbaka Yusufu, wewe ulikuwa miongoni mwa wenye kukosea. Tena Alisema hadha min kaidikun inna kaidakunna adhim. Sasa hii ni ushahidi wa kwanza kuonesha mtoto mdogo alianza kuongea wapi. Ushahidi wa pili, Nabii Allah Isa ibn Maryam kutoka kwa la ilaha. Hii ni zama za manabii, tunasema watu wawili. Nabii Isa mama yake alimzaa polini, mbali sana polini, akaja naye Jerusalem akiwa amembeba. Tena Nabii Isa ibn Maryam ni nabii amezaliwa katika miujiza ya hali ya juu sana. Mzazi alikuwa bikra bila mushkeli wowote, hajawahi kuingiliwa na mwanamume yeyote, hajawahi kuolewa. Na hata sisi Waswahili tunasema hata Mariamu aufai uchukuzi wake alipomzaa tumwa Isa na bikira njema. Tunasema Waswahili Nabii Isa bin Maryam kazaliwa na bikra. Ndio Waswahili tunasema hivyo. Hata Mariamu aufai uchukuzi wake alipomzaa tumwa Isa na bikira njema. Sasa faatat bihi qaumaha tahmilu, akawajia watu wake amembeba Isa bin Maryam. Qalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya. Wayahudi wakaja juu wakiwa wamekasirika, Maryam umeleta jambo baya sana. Wengine wanasema ya ukhta Harun, ewe dada Haruna, ma kana abuki mraa saw wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mtu mbaya wewe katika masala ya usharati, wala mama yako hakuwa malaya. Kwa nini umetujia na mtoto wa zinaa Maryam? Hujaolewa, leo nakuja na mtoto. Wewe watu walikuwa wanakutegemea wewe Maryam, katika familia ya mzee Imrani, watu walikuwa wanakuona mtu bora wewe. Mungu anasema fa asharat ilayhi, Maryam akaongea nao akaishiria kwamba mimi sitaki kusema, muulizeni mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na mtoto mdogo, mtoto ambaye yuko ndani ya tandiko la kitoto, hata siku mbili hana ulimwenguni. Unatuambia tu, tunakuuliza mtoto umetoa wapi? Wewe unatuambia mtoto muulizeni mtoto. Tuambie wewe mtoto umemtoa wapi? Walipomaliza jibu hilo, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Nabii Isa bin Maryam akajibu akasema, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu jamani, sio mtoto wa zinaa. Tuseme la ilaha illallah. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mungu amenipa kitabu na kunifanya mtume. Waja'alani mubarakan aina kuntu, Mungu amenijalia niwe mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwepo duniani. Wa auswani biswala, Mungu amenihusia kufanya ibada ya swala. Wa zaka, na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, wakati wote wa zamani nitakapokuwa hai. Huu ni ushahidi tosha wa pili unaoonyesha kwamba mtoto mdogo anaongea, akiongea utotoni masala ya Mungu anakuwa Mungu ndo kamwezesha. Ndo Mungu anasema wa ayyadnahu bi ruhil qudsi, tulimnyanyua Isa ibn Maryam kwa Roho Mtakatifu. Sasa turudi katika zamani hizi za bwana wetu Mtume Muhammad, na wakati huo Sayyid Hussein al-Badawi Sharifu anaingia inshallah. Kwa hiyo kidogo nitasitisha kusema mpaka apande, sababu ni mzee wetu. Naomba hapo katikati Sheikh Safi mumsaidie mzee apande inshallah. Huyu ni mzee wetu, shekhe wetu, sisi babu yetu kiilmu inshallah. Mashekhe zetu sisi ndio wamemsoma huyu bwana, ni mtu ametangaza dini kwa muda mrefu mno. Na Sheikh Sharifu alipotuka tu, mji wa kwanza kusafiri kutoka Dar es Salaam alikwenda Lushoto kwa Said Hussein al-Badawi akiwa mtoto wa miaka 9 hivi au 8. Basi na kwa bahati Mwenyezi Mungu amemjalia leo naye tunaye hapa.
Inshallah mpitishe shekhe mbele hapa akae ili tumalizie ngwe hii tuliyotaka kuiweka sawa. Inshallah Waislamu, hii mifano ilikuwa zama za manabii za watoto kusema, na hii mifano nilikuwa naileta kwenu kuthibitisha tukio zima la karama za Sheikh Sharif. Karibu Sheikh. Ila narudi katika zama hizi za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukihama kutoka kwenye tukio la Nabii Allah Isa bin Maryam akiongea akiwa mtoto, tunahamishia darsa hili katika zama hizi tulizosema za Yusufu alipotolewa ushahidi wa kuondolewa kwenye mitihani na mtoto, na tunarudi katika zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefanya mengi katika miujiza, sisi sote tunafahamu, na sisi hatuna haja ya kusimulia miujiza ya mtume kwa leo, kwa wakati tulionao. Maswahaba pia wamefanya mengi na tabiina nao wamefanya mengi, lakini nakupeni mfano mdogo sana kwa dakika 5 wa mwisho. Tuseme insha Allah, katika mwaka mwezi 29 Shaabani mwaka 470 Hijiria alizaliwa mtu mmoja anaitwa Sayyid Abdul Qadir Jailani. Katika historia yeye si sahaba wa bwana Mtume Muhammad. Naonesha kwamba kama nilivyosema, alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Sharhul Aqidatul Wasitiyya kwamba miongoni mwa kuhakikisha kwamba wewe ni mtu wa ahli sunna ni kutasdiki, yani kukubali karama za mawalii, tena ni zenye kuendelea mpaka siku ya kiyama, ni zenye kuendelea hizo karama mpaka siku ya kiyama. Sayyid Abdul Qadir Jailani kazaliwa mwezi 29 Shaabani, kesho Ramadhani. Ana kauli yake anasema, bidayatu amri mala alfadha wa sawmi fi mahdi kana bi shuhrati. Ndio maneno alikuwa analingia Sayyid Abdul Qadir Jailani juu ya kwamba alikuwa na mambo mengi makubwa, makarama ya ajabu, amepambwa na Mwenyezi Mungu, lakini yote anasema sikuyaona, hakuyaona ya maana. Mwanzo wa jambo langu watu walijaa nyumbani utotoni, na kufunga kwangu wakati ni mchanga ndio mashuhuri wa maisha yangu. Kwa nini kasema maneno hayo? Sayyid Abdul Qadir Jailani kazaliwa leo, kesho watu wanafunga Ramadhani. Anaamka mama yake asubuhi, mtoto wa siku moja aliyomzaa usiku, anampa chuchu anyonye, mtoto hajanyonya mchana kutwa mpaka aliposikia adhana magharibi, watu wanafuturu na Sayyid Abdul Qadir Jailani ananyonya. Ni mtu wa ajabu katika ulimwengu, kafunga na umri wa siku moja duniani, hakuacha kufunga mpaka anaondoka duniani. Mwaka 470 Hijiria tu hiyo. Bidayatu amri mala alfadha wa sawmi fi mahdi kana bi shuhrati. Mtoto anapewa nyonyo mchana kutwa, hataki kunyonya, akisikia Allahu akbar Allah, magharibi anapupia nyonyo la mama yake, ananyonya, ananyonya usiku kucha. Sasa huyu ni miongoni mwa watu waliokuwa na karama nyingi, aliyopambwa na la ilaha illa Allah. Mambo makubwa, hatuzungumzi mengi, lakini amefanya mambo makubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kufungua kila kitu, wala si mambo, sio mtu ambaye amebabaika babaika. Hata leo ukenda Iraki, Baghdadi, ni mtu wa Babylon, sio mbali. Ukenda Raudhatu Jailani utaikuta mahala alipozikwa Said Abdul Qadir Jailani. Sasa haya makarama, nimetoa mfano wa mtu mmoja utotoni mwake na maisha yake na mambo yake aliyowahi kuyafanya. Moja kidogo tu, alikuwa anapelekwa kusoma kwa shekhe wake Hamad ibn Muslim Dabbas kule Baghdadi. Mama yake alimtuma na msafara akiwa na umri wa miaka 7, alimpa dinari 40.
Dinari 40 akasome. Anatoka Jailani anakwenda kwao, anakwenda Babylon, Baghdad kusoma. Anakwenda na miaka 7 Said Abdul Qadir Jailani, lakini kawaambia watu wa msafara, jamani, nihakikishieni mwanangu huyu mnamfikisha kwa Hamad Muslim Dabbas, mmoja katika Bahrul Futuwa dhul Mantiq al-Malihi wal Maani, mwanachuoni wa Baghdad huyo. Akasome mwanangu. Njiani ana dinari 40 kapewa na mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi anamwambia, mwanangu, nakuhusia useme kweli katika maisha yako, uwe mkweli, ukweli utakulinda. Umefika msafara njiani ukatekwa ule msafara, na Saidi yumo bado mdogo, umetekwa msafara, wakapukutishwa mali zote watu wa msafara. Mkubwa wa msafara akauliza, kuna yoyote mliomwacha katika msafara huu hamjamsachi? Wakasema ama hakika hakuna aliyobaki, ila kuna mtoto mdogo hana ndugu kwenye msafara, inaonekana wanambeba beba tu ndo kabakia, mleteni, huenda na dinari moja huyo. Akapelekwa mbele yake mkubwa ule jambazi, jambazi kubwa kabisa, unajua Waarabu maharamia yale. Akamwambia, bwana mdogo, wewe baba umesafiri na nani? Sasa niko peke yangu. Una chochote? Akamwambia ndio. Nini? Dinari 40. Wale wakacheka majambazi wote. Dinari 40 ni pesa nyingi, hao wakubwa hawajabeba, watabeba wewe mdogo. Huyu akajua labda ana shilingi dinari 4 na nini, basi na uoga, hebu tuoneshe. Alivyotoa pesa zikahesabiwa dinari 40 zimetimia. Jambazi kubwa likasema, wewe mtoto, kwani unafikiri ungetudanganya sisi tungekusachi? Kwani usingesema tu kwamba hauna kitu tukakuacha na mali yako? Akasema, auswani ummi bisidqi, mama yangu nilikotoka amenihusia kusema kweli. Hofu yangu ni kukudanganya, nitakuwa nimevunja amri ya mama yangu, na nikiivunja amri ya mama yangu ninayechelea nikaja nikakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikawa miongoni mwa watu wa motoni siku ya Kiyama. Yule jambazi akaangalia wenzie, kamanda yule, akaambia mtoto huyu ameogopa kitu kidogo tu, kukhalifu amri ya mama yake asikose radhi za Mwenyezi Mungu. Sisi tuko majangwani zaidi ya miaka 20 toka ujana wetu mpaka tunazeeka, tunapola watu tu, tutakuwa watu wa namna gani siku ya Kiyama? Warudisheni kila mmoja wao mali yake, na kuanzia leo tunavunja kambi, tunakwenda kufanya ibada mjini. Jambazi kavunja kambi na kila mtu kapata amana yake, akiwemo yeye Abdul Qadir Jailani. Hii ni ishara kuonyesha watoto wadogo hawasemi, hawaongoki, hawaendi ila kwa amri ya la ilaha. Alikwenda Baghdad, kapokelewa na shekhe mwanachuoni mkubwa huyu Hamad bin Muslim Dabbas. Uzuri wa mambo yalivyo na ukweli wa mambo, shekhe alimpa utukufu mkubwa Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Mtoto mdogo, watu wakamwambia shekhe, mtoto mdogo unamweka darasa letu, ukisomesha unamweka kuliani, unampa fadhila kubwa, na bado kitoto kidogo. Shekhe, kwa nini sisi unatudhalilisha? Tuna miaka 35, tuna miaka 45, tuna miaka 70, tunasoma na mtoto wa miaka 7, mjukuu wetu. Kwa nini shekhe unatudhalilisha? Shekhe akasema kuna kitu kwa huyu mtoto nyinyi hamna. Kitu gani? Akamwambia nendeni porini mkatafuta ndege. Wakaenda maporini kutafuta ndege, kila mmoja kaja na ndege wake mkononi, pamoja na mtoto yupo, huyu kamata shorwe, huyu nini, mpaka kwa shekhe. Shekhe kama amekuja anendeni mkachinje ndege zenu kwa jina la la ilaha illallah, kwa sheria za kuchinja kabisa. Kila mmoja anijie ndege na ndege wake amechinjwa kwa sheria za Kiislamu, ila mahala mtakapochinja mjifiche, msionekane na yoyote. Watu wakaingia mapolini, mtu anaangalia kushoto, hamna anayemuona, kulia hamna anayemuona, anachinja kidege chake, bismillahir rahmanir rahim, anachinja, anampelekea shekhe. Walichinja watu wote. Mtoto wa miaka 7 alikuja mbele ya shekhe na ndege analia, ndege yuko mkononi na bado analia, hajachinja. Said Abdul Qadir Jailani akauliza, ehe, wewe bwana mdogo imekuwaje? Mbona hujachinja? Wale wakacheka, tunakwambia shekhe ni mdogo sana huyu, hata kuchinja kwenyewe hajui. Akamwambia hapana shekhe, umenipa mtihani mzito, umeniambia nikachinje ndege wangu Mahala nisipoonekana na chochote wala yoyote, nimejificha mahala pa siri, hakuna kiumbe ameniona. Nimekosa mahala pa kujificha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinione. Kila nilipojificha na ndege wangu najiona Allah ananiona. Kwa hiyo nibadilishie sharti, unaambie nikachinje ndege asinione yoyote zaidi ya Allah. Wale wengine videge vyao vinaning'inia shingo, vimekufa. Shekhe akasema hiko ndo kinachomfanya huyu nikae naye, anamjua Mungu kuliko nyinyi. Sema la ilaha illallah. Kwa kifupi natoa mifano ya watoto wadogo. Sasa Sheikh Sharifu yeye tofauti zaidi. Yeye Mungu ametoa udhihirifu hali ya juu, kwa sababu yeye ametoka kwenye Ukristo, hajazaliwa kwenye Uislamu. Na jina alilochagua ni jina la watu wenye karama, ni watu ambao wanatokana na ukoo wa Mtume Muhammad. Ukisikia masharifu, yeye atokana na ule ukoo, lakini masharifu ni watu watukufu wanaotokana na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wamepambwa na ajabu nyingi za Mwenyezi Mungu. Ndio huyu mzee wetu Said Hussein al-Badawi, ukoo wao. Ukoo wao. Mzee wetu Said Hussein al-Badawi, ukoo wake ndio Sharifu. Lakini Sheikh Sharifu ana miezi 9 kamwambia mama yake, mimi jina langu Sheikh Sharifu. Tuseme la ilaha illallah. Tena ni Mkristo, sijui tunaelewana, si Muislamu. Ukoo wa mzee wetu ndio ukoo wa kisharifu. Hatuna muda wa kusema mengi, lakini mambo makubwa wanayafanya masharifu wetu. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa utukufu mkubwa katika dini hii. Yeye Sheikh Sharifu asema, na mimi jina langu naitwa Sheikh Sharifu. Sio kwamba jamani Sheikh Sharifu ana jina la pili, jina lile kajipa yeye kwamba yeye anapenda jina la ukoo huo. Tuseme la ilaha illallah, kwa maana ya kwamba mimi napenda jina la watu hao, ni kwamba ana mwongozo fulani kutoka kwa la ilaha illallah. Ndani ya nyumba yake Kristo alikuwa asikii chochote zaidi ya kwaya. Kwaya, misa, Bwana Yesu kadha kadha kadha, muona hivi na vile na vile, lakini hata siku moja kusema mimi mnite jina langu padri. Sio tunaelewana? Kwa nini hakukubali, hakutaka jina la padri, alitaka la Sheikh Sharif? Ni wazi ndani yake kuna mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa akili yake anaweza kuyafanya hayo, wala hana busara ya kufikiria yeye kwamba yeye aitwe fulani kwa amri yake, bila kutaka amri ya la ilaha illallah. Kwa hiyo mengi anayotukua Jeriko. Huyu mzee katulea kwa muda mrefu, mwaka mmoja na miezi 6 bila kurudi Dar es Salaam. Mimi wakati natembea, wakati sina mke, hata mke sina, lakini kwenye msafara wangu nikaoa mke, best man wangu alikuwa Sheikh Sharifu. Yule mke ninaye mpaka leo miaka zaidi ya 17. Huyo best man wangu yeye alikuwa hata akili hana, bado mdogo. Tuseme la ilaha illallah. Mke nilioa Sheikh Sharifu, wakati huo nilipata wake wengi kule Mwanza. Nikamwambia Sheikh Sharifu, mimi nimepata bahati na wachumba wengi Mwanza, na wachumba wengi kule Dar es Salaam, hapa nioe yupi? Naona wengi wachumba. Akanichagulia oa huyu. Basi yule niliyomuoa mpaka leo nimezaa naye watoto watano, miaka 17 hatujaachana. Watoto watano Sheikh. Hiyo mimi naona peke yake karama, kabla ya karama nyingine unayosema wewe. Huenda ningeoa naye mtaka mimi saizi tushaachana. Lakini mwaka na miezi 6 tuko safarini. Kuna wakati mwaka na miezi 6. Kuna mambo mengi Sheikh Sharifu alikuwa anafanya mbele yetu ambayo hatuna namna ya kukusimulieni. Mwingine ukisimuliwa utaona ajabu, lakini hilo mimi ninaye Mama Luqmani, mwanangu form 2 wa kwanza, wa pili kamaliza darasa 7 kapata A A A A A zote mwaka huu. Wa tatu ndio yuko darasa la pili, umeona, wa mwisho wawili wadogo wadogo. Sasa nakupeni mfano kwamba huyu sio mtu akufikiri mambo haya kikawaida. Hayakuwa mambo ya kawaida ya fikra tu. Ila Sheikh Sharifu ana mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena wa hali ya juu. Kuna wengine njiani tulikuwa tukisafiri wanapatwa na maradhi, hatuna mahala matibabu. Sheikh Sharifu anashika glasi ya maji akisoma, akimaliza akimkabidhi mtu maji akinywa anapona.
Sasa ndani ya ukweli wa Sheikh Sharifu ni lazima tujue kwamba kuna mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuseme insha Allah. Kwa haya niliyozungumza hapa nisitawilishe mambo. Nimetoa mfano wa manabii, waliofanya manabii yanaitwa miujiza, wanaofanya mawalii wa Mwenyezi Mungu zinaitwa karama. Ni mambo yaliyo nje ya ada, lakini mambo hayo hayo yaliyo nje ya ada wakiyafanya watu washenzi wanaitwa wachawi. Nafikiri tunaelewana? Na wachawi nayo wanaweza kufanya mambo ya ajabu. Daraja tatu hizo. Sheria iko hivyo. Wachawi wakifanya mambo, akageuza speaker imegeuka maji ya kunywa, uchawi huo. Lakini mtu mwema akiwa amekupa speaker, una shida ya maji, akakupa, ni uwezo wa Mungu, inaitwa karama. Nabii akifanya hivyo hivyo unaitwa muujiza. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.